وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك على محمد كما صليت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, msingi wa mafanikio na maendeleo ya hapa duniani na mafanikio ya kesho akhera ni suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio wanaostahiki kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, tukielekea katika mwendelezo wa hotuba yetu tuliokuwa tumeikatiza maalum kwa ajili ya matukio muhimu yaliyokuwepo, lakini tulikuwa katika jukumu la kulingania dini ya Uislamu katika jamii, kwamba kama jamii ya Waislamu tunalo jukumu la kulingania Uislamu kwa umma. Na katika sehemu tulikuwa tunaitazama ilikuwa ni manhaji, kwamba Uislamu una mfumo wake, una mambo ya msingi ya kimkakati ambayo kila mmoja katika jamii ya Waislamu anatakiwa kuandamana nayo. Ikiwa umekusudia familia yako, ikiwa umekusudia ndugu na jamaa zako, ikiwa umekusudia watu wengine katika jamii waupate Uislamu, basi yako mambo ya msingi ambayo ni lazima wayapate kupitia katika njia mahususi. Sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tumeiangalia ilikuwa ni uhusiano wa mtu na Mola wake mlezi. Na tukasema ni lazima kila mtu katika nafsi yake au katika nafasi yake ajikimize kuwafahamu mambo ya msingi yanayohusiana yeye na Mola wake mlezi. Tukasema angalau kila Muislamu afahamu nguzo za Uislamu, azifahamu vizuri, azifahamu kinadharia, lakini pia azifahamu kimatendo. Nguzo za Uislamu tunakusudia shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kutamka ni sehemu moja, lakini kuthibitisha katika matendo hilo ni jambo lingine. Lakini jambo la pili ni sala, kusimamisha sala katika levo ya kutenda, lakini ile falsafa yake ya sala kudhihiri katika maisha ya kila siku, kwa maana kuhusianisha ile ibada ya sala na matendo ya maisha yetu ya kila siku, na tukizingatia lengo mahsus katika ibada ya sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba sala inamwepusha mja aepukane na machafu na maovu. Lakini nguzo inayofuata ni nguzo ya zaka, na nguzo ya zaka hata kama mtu hajaifikia anaweza kujiandaa katika misingi ya utoaji wa zaka kupitia njia ya utoaji wa sadakati, ili atakapopata mali ya kutosha ikafikia nisabu, basi mtu huyu pia anaweza kutekeleza njia ya zaka. Kama hana desturi ya kutoa sadaka, Hata akipata mali nyingi pia ataikimbia zaka, hataitoa zakati. Na aelewe pia falsafa yake katika maisha ya kila siku. Tunasema aelewe vitu hivi katika utaratibu wa Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia ajue saum, aijue saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama nguzo, lakini pia kuna saumu zinazoambatana navyo kama saumu za sunna, na ajue falsafa yake pia katika maisha ya kumwandaa mtu kuliendea lengo la saumu ambalo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Lakini baada ya saumu kuna hija, kwamba kuna hija na ile falsafa yake pia kwamba mtu anapata fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, anaporudi anatarajiwa kuwa ni mtu tofauti, hata kijamii awe na muonekano ambao ni wa tofauti, sio tu mavazi, lakini mwenendo mzima wa maisha yake kutofautiana hivyo. Na hili lilikuwa jambo la kwanza. Lakini pia nguzo za imani ni lazima kila Muislamu popote atakapokuwa alinganiwe afahamu nguzo za imani katika level ya nadharia, lakini pia afahamu katika matendo mahusiano ya hizo nguzo za imani na maisha yake ya kila siku. Afahamu dhana ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini siku ya mwisho na kuamini kudura na qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vitu havitotosha kuvisoma kwa kuviimba kama tulivyosoma katika mifumo yetu ya madrasa, lakini mtu ukimuona kwenye maisha ya kila siku akisema anaamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi maisha yake yaakisi. Akisema anaamini malaika na kazi zao, manake maisha yake pia yaakisi. Awe na uwezo wa kutafsiri hizo nguzo za imani, aziambatanishe na matendo yake ya kila siku. Kuna jambo alikusudia kulifanya, lakini alipoleta hisia kwamba niko pamoja na Allah na malaika wanashuhudia, hilo jambo akaliacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume, tunasema huyu atakuwa ameamini zile nguzo. Wala haitotosha mtu kubakia kwenye nadharia bila kuhusianisha na maisha ya mtu ya kila siku. Na nguzo ya mwisho ni nguzo ya ihsan. Mtume akasema al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan, wema, ni kufanya jambo kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, lakini hata kama utakuwa wewe humuoni, uwe na hisia ya dhati kabisa kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ananiona. Na hii ndiyo misingi ya kujenga mahusiano kati ya mtu na Mola wake, kati ya mtu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu atakosa mambo haya matatu, nguzo za Uislamu, nguzo za iman na nguzo ya ihsan, akavijua kinadharia na kimatendo, akaweza kuvihusianisha na maisha yake ya kila siku, huyu mtu bado atakuwa anapwaya sana katika manhaji atakayokuwa amesomea. Mengine yote atakayoyasoma yatakuwa hayana maana kama mambo haya matatu atashindwa kuyafahamu vizuri katika utaratibu wa Uislamu. Jambo la pili katika manhaj, ukiacha mahusiano kati ya mtu na Mola wake kupitia nguzo za imani, ihsan pamoja na nguzo za Uislamu, ni uhusiano wa mtu mwenyewe na nafsi yake. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Sadaqa Allahu alazim. Enyi mlioamini, alaykum anfusakum, ni juu yenu kuzitazama nafsi zenu, ni juu yenu kuziangalia nafsi zenu, ni juu yenu kuwa hadhiri na nafsi zenu. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, Hata kudhuruni yule aliyepotea iwapo mtaongoka, yani nafsi zenu zikawa imara. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa ta'ala anasema inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, hakika nafsi ya mwanadamu mara zote huwa inaamrisha kufanya maovu isipokuwa ile iliyolelewa ikarehemewa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha man zakkaha ay wa nafsi wa ma sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah asema anaapa kwa vitu, lakini moja akaapa kwa nafsi, na aliyeisawazisha naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaiweka sawa, lakini akaifahamisha huu ni uovu na akaifahamisha kwamba huu ni wema. Ametakasika na amefaulu yule atakayetakasa nafsi yake, lakini amepata hasara yule ambaye ataivyaza nafsi yake. Kwa hiyo katika hukuku za nafsi ni pamoja na kuhakikisha kwamba nafsi inalelewa, inafuata yale tu yatakayoweza kuitakasa na kuifanya iwe ni yenye kufanikiwa, lakini uiepushe na yale yote ambayo yanaweza kuivyaza na kuitia hasarani nafsi na mja au mja na nafsi yake. Alaikum anfusakum. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa ta'ala akasema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na mziokoe nafsi za jamaa zenu pia kutokana na moto. Lakini sisi tunayokusudia hapa ni ile nafsi ya mtu, aielimishe, aihadharishe, ailee kimkakati, aichunge, ibaki katika mwelekeo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii tunasema lazima manhaji zetu zioneshe namna zinavyoweza kumlea mtu yeye katika ngazi binafsi, akatafsiri zile nguzo za imani zikampeleka katika kutenda anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho katika manhaji ni mahusiano ya wanadamu na wanadamu wenzake, kwamba mfumo wa elimu, mfumo wa mapito mnayoyapita, iwe ni katika durusi zenu kuanzia ngazi ya chekechea mpaka vyuo vikuu, katika durusi za misikitini zinazofanyika, basi watu wafahamishwe ama wajifahamishe katika mahusiano yaliyopo baina ya waumini Waislamu na mahusiano na watu wengine. Na kwa mujibu wa Qur'an, mahusiano ya kwanza kabisa ni baina ya mtu na wazazi wake, baina ya mtu na wazazi wake. Lakini pia awe na mahusiano mazuri baina yake yeye, yani baina ya mtu na ndugu zake, yani ndugu na jamaa zake, kuimarisha udugu, ile ikhwa, wawe na udugu mzuri na mahusiano mazuri. Lakini awe na mahusiano mazuri na watu wa familia yake, katika family, kama ni wenza, mke na mume, kuna watoto, kuna wale wanaounga ukoo, basi awe na mahusiano nao mazuri. Lakini pia awe na mahusiano mazuri na watu katika jamii. Mtu mmoja anaitwa Muhammad Al-Ghazali ameandika kitabu kidogo sana kinaitwa Muslim Character, tabia au haiba ya Muislamu, haiba ya Muislamu. Anatafsiri nguzo zote za imani, nguzo zote za ihsan ama nguzo ya ihsan na nguzo zote za Uislamu hazikuwa na malengo mengine isipokuwa zote zililenga kujenga kitabia cha mwanadamu, kujenga hulqa ya binadamu. Yani kama mtu anaswali, anafunga, ametamka shahada, anatoa zaka, anatoa sadaka, anakwenda hija, malengo makubwa kabisa ya mwisho ni kutengeneza behavior ya mwanadamu. Na ukija katika nguzo za imani pia zinalenga kumtengeneza mwanadamu awe na mahusiano mazuri baina yake na wanadamu wenzie. Lakini pia ukija katika nguzo ya ihsan, Nayo inalenga pia kumjenga mwanadamu awe na mahusiano mazuri na wanadamu wenzake. Wa ajaban, katika ajabu, qad tajidu almuslim, yani unaweza ukamkuta ni Muislamu, mtu ni Muislamu, anaswali, anafunga, anatoa sadaka, lakini ukija kwenye mahusiano baina yake na binadamu wenzie, ajaba, yani unaweza ukaona ajabu kubwa kabisa, ukadhani wakati mwingine kama sio Muislamu. Na mtu anategemea zile sadaka zake, anategemea imani yake ya kufunga na kuswali, kana kwamba hivi ndio malengo makubwa. Kumbe hivi vitu vyote vimewekwa kwa lengo la malengo makubwa kabisa ya kutengeneza tabia ya binadamu. Na tabia ya binadamu utaiona kwenye mahusiano ya binadamu wenzake. Kuswali, kufunga sio tabia, yani hii sio behavior. Mtu yeyote anaweza kufanya yale matendo ya mtu anayeswali. Kufunga ni kitu mtu yeyote anaweza akafanya, lakini yatokanayo katika mabadiliko ya tabia, haya ndiyo yanayotazamwa zaidi katika imani ya Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameambiwa na masahaba, fulani anasimama usiku, yani anasali qiyamu laili, lakini anamuudhi jirani yake. Ya Rasulullah, unasemaje hapa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyu ataingia motoni. Yani haitotazama wingi wa mtu kusimama usiku wala kuswali wala kufunga, iwapo vitu hivi havileti athari katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, huyu mtu ataingia motoni. Na katika jambo kubwa ambalo tunalikosa kama mjumuiko wa Waislamu katika da'wa ambayo inatakiwa iwekewe nguvu kabisa ni kuingiza haya mafundisho katika kuhusianisha na maisha yetu ya kila siku, kwamba mtu anayesali, anayefunga, anayetoa zaka, anayetoa sadaka, anayekwenda hija, anayemwamini Allah na anaamini malaika, anaamini mitume, anaamini vitabu, anaamini siku ya Kiyama, anaamini kudra na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini nguzo ya ihsan, kwamba anamwamini Allah kwamba yupo hata kama hamuoni, anaamini kuwa yupo. Haya yote kama hayakuleta maisha na hayakuleta mahusiano ya maisha kila siku, tunasema hapa mtu atakuwa amepata hasara kubwa kabisa. Sabati mbaya, hizi nguzo zenyewe peke yake wala hazifahamiki zaidi ya kufahamu kidogo tu, lakini bado umma mkubwa wa Waislamu hatujihimizi, sio kupitia katika durusi wala katika njia ya kusoma sisi wenyewe, licha ya Uislamu kufafanuliwa kwa upana kabisa katika zama zetu za wakati huu, watu wameandika katika lugha nyingi, lakini watu wengi ni wavivu na hawana muda wa kusoma Uislamu. Sasa sikwambii kuwakuta watu wanaswali, wanafunga, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanahiji, lakini ukija kwenye maisha ya kila siku wako tofauti kabisa na Uislamu. Niliwahi kutoa mfano wa mtu mmoja anaitwa Dr. Khalid Yasin, ni msilimu wa Marekani, lakini alipata kusema, "I became a Muslim because I met Islam before I met Muslims." Asema mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu imetokea bahati nimekutana na Uislamu kabla ya Waislamu wenyewe. Lakini anasema kama ingalitokea nimekutana na Waislamu wanavyoishi, halafu nikatafsiri kwamba Uislamu wenyewe ndio hivi wanavyoishi, anasema I couldn't have been a Muslim till today. Asema mimi nisingalikuwa Muislamu mpaka leo. Kwa nini? Anasema I found Islam and Muslims are two different things. Asema nimekuta Waislamu na Uislamu wenyewe ni vitu viwili tofauti kabisa. Uislamu uko kule na Waislamu wako kule. Ukiwakuta msikitini unaweza kadhani kabisa ni Waislamu wazuri kabisa, lakini ukikuta kwenye mahusiano na watu, yale Uislamu wanachokisema sivyo wanavyoishi. Kwa hiyo katika manhaj ya Uislamu ni pamoja na kutengeneza behavior za umma wa Kiislamu, watoke katika hali ya negative waende katika hali ambayo ni ya positive. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, asema mimi nimetumilizwa sio kwa jambo lingine, nimekuja kutimiliza kilele cha tabia njema. Kwa hiyo nguzo zote hizi ambazo zimefundishwa, lengo na makusudio ilikuwa ni kwenda katika tabia njema kwa kila Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa miongoni mwa wale ambao Tutaingia katika manhaj hii ambayo imetia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kujenga tabia zetu ziwe ni njema na zenye kuvutia kwa umma. Tunaposema jukumu la kulingania Uislamu katika umma, ni lazima tuwe na mapito ambayo pamoja na ikhtilafu zote zitakazotokea, lakini umma wa Uislamu wajikite sana katika mambo haya. Tusema walau wafahamu nguzo za iman, nguzo za ihsan, nguzo za Uislamu kwa misingi ya Qur'an na Sunna, lakini pia nguzo hizi ziwe na uwezo wa kumhamisha mtu kutoka katika tabia isiyoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda katika tabia anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawezaje kufika hapo? Hiyo tutaiona inshallah katika hutuba zijazo. Muda wetu tutoshe kwamba tukatafakari vizuri katika ngazi ya mtu binafsi, mahusiano aliyonayo mtu kati yake na Mwenyezi Mungu kupitia nguzo hizi za iman, Uislamu pamoja na ihsan. Lakini pia tukatafakari katika ngazi ya familia zetu na wenzetu ambao tunahusiana nao, kila mmoja kwa nafasi yake atafakari juu ya ufahamu wake mzuri katika nguzo hizi. Lakini mbili, tutafakari juu ya mahusiano yetu tunaoswali, tunaofunga na kutoa sadaka na zaka. Hata kama hatujapata nafasi ya kwenda kuhiji, walau haya machache ambayo tumeyafanya, mahusiano yetu sisi na watu yakoje? Lakini pia tutazame nafsi zetu, mahusiano yetu na nafsi zetu. Nafsi zetu zina haki nyingi tu. Ukipita kwenye hadithi, ukipita kwenye aya, utakuta nafsi zenyewe pia zina haki yake. Je, tunazilea vipi? Tunaziwekaje kuzifanya zitekeleze yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na kuzikataza zisifanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii? Tukatafakari vizuri. Lakini pia tukatazame mahusiano yaliyopo baina yetu sisi na watu. Utaona pana pengo kubwa, pana pengo kubwa sana katika manhaji hizi. Na kwa mantiki hiyo, uamuzi wa busara, muda wa kuwa Allah bado ametupa uhai, tujihimu, tujilazimishe popote ambapo utakuwa jirani panapatikana darsa, panapatikana durusi, lakini pia anayeweza kukaa akasoma vitabu vyenye mtiririko mzuri vinavyoweza kumlea mwanadamu akadumu katika hali hiyo, basi ajihimize ili kuziba haya mapengo ambayo yanapatikana katika manhaji hizi baina ya Waislamu na hizi manhaji ambazo tunazitaja. Ni imani yangu kwamba kama hutuba hizi tutazikua kama durusi, kama sehemu ya darsa, tuna uwezo wa kupata mabadiliko makubwa sana katika maisha yetu ya kila siku, na Allah atuwafikishe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.